Masakara ni nini?
Hey, Chelsea good job.
Wamefanya nini tena?
Chelsea good job.
Eh.
Tulisema mtushikie Wajackoyah na ndio mmewashika.
Eh.
Hiyo 1-1 kama ni kulose kwa Arsenal. Nataka niwaambie, bwana leo tumefurahi mazee. Manchester ilishapiga mtu kasema hapana. Chelsea mu win ama kama ni mbaya, mtupatie draw. Hiyo 2 points Arsenal wakipoteza ndio raha zetu. Nataka niulize, hii kelele yote Arsenal walikuwa nayo, ati mara Rice, mara Zubimendi, mara Caicedo anatolewa na bado hawezi hata win. Caicedo anatolewa na hapa Chelsea ni wabaya. Hii Chelsea ni timu moja inajua kuipiga vizuri. Hii Chelsea ni moja inajua kuituliza vizuri na hata wanajua. Lakini leo kama kuna siku kuna furaha ni leo. Ati kila mtu ako na 20 20, Arsenal wako na 30. Na hiyo 30 namba 2, si namba 2 ako na 25, Man City 5 points. Ai, hakuna ligi Arsenal wanaenda nayo. Bana nilikuwa nimejisahau. Ati nikasema bana acha hii ulevi niache. Hii ulevi kusema hata wachukua ligi. Hii niache bwana.
Chelsea shit. Chelsea shit. That was a pathetic play from you. Sisi kama Arsenali tulikuja kucheza 11 versus 11, not 11 versus 10. Tulitaka tuwachape mkiwa nyinyi wote. Sasa ona kitu yenye mmefanya. Anyway, hatuongei sana. Still on top of the table in the English Premier League and UEFA Champions League. Ni hayo tu kwa sasa, unaweza confirm table zote. Ikikuuma. Ikikuuma.
Ni Chelsea timu kubwa kupigwa left geta. Chalobah amefunga Chelsea bwana. Chelsea na tuko watu 10 kwa uwanja. Watu 10 kwa uwanja.
Bado, masaa bado, masaa bado. Watulie, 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 masaa bado.
Situlii, wachana na mimi, situlii. Yaani watu mlikuwa mmesema ati mmepiga Bayern, mmeshindwa kupiga watu 10. Arsenal mko chini. Mko chini. Eh? Na si bedhe Chelsea hatujawapiga juu si tumezoea kupiga Champions. So hatujui nyinyi Champions wa aina gani. Na tulia baby, tulia. Arsenal mko chini. Let's go home. Arsenal mko chini.
Bwana, umeona Reece James wewe? Wewe umeona Reece James, my favorite. Ameshika midfield mpaka tukasahau kama Caicedo alitoka. Mpaka tumesahau Caicedo alitoka. Anaitwa Reece James. Reece James, kijana wa Amband. Kijana wa Amband amesema hii midfield ya kina Mosquera, sijui kina Declan, sijui kina nani, na waeka chini wote nikiwa solo. Nikiwa solo. One man Reece James. One man Reece James kwa midfield. Hii midfield ya Arsenal ni bure. Ni bure kwa Reece James. Jemo hata ni right back. Huyu jamaa hata ni right back. Lakini vile ameshanda tumesahau mpaka na Caicedo bwana. Anyway, kijana Caicedo, tulia, si hatuna ubaya na wewe. We still love you Moi. The best midfielder in the whole world ni Moises Caicedo bwana. Hii mid ya Arsenal ni bure kwa Jemo.
Ay, Wagwena, Wagwena, nini mbao umejamu hivi leo?
Bwana, mimi sikuwa nataka draw. Sisi kama fan wa Arsenal hiyo draw imetuuma. Hiyo draw imetuuma. Lakini kalma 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 kalma. Arsenal another week on top of the EPL table. Tuko na 30 points. Kama timu yako haijafika na 30, wewe relax bwana. Saizi ni kalma kalma. Nyinyi watu wa Chelsea mmebahatika sana bwana. Mkuje Emirates Stadium. Mkuje Emirates Stadium. Na niliwaambia never compare Caicedo na Declan Rice. Caicedo hawezi fika Declan Rice. Declan Rice ni Ballon d'Or contender. Ballon d'Or contender. Alafu nipigwe na red card. Kwani mimi ni Manchester? Mimi sio Manchester, siwezi pigwa na red card. Watu ambao wanapigwa na red card ni Manchester. Chelsea team ni hii bwana. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Lakini wacha nikuulize swali moja. Sasa sisi Arsenal hatupigangi watu 10. Au ni wanyonge already. Unapigaje mtu mnyonge, mtu ana mguu moja? Already washapewa red card, sasa tuwapige ya nini? Alafu unajua bado ni mandugu wetu pale London. Tulikuwa tunawafurahisha tu. Juu tukitaka kushinda hii game tungeshinda. Wacha tufurahishe Man City, si wako namba 2.
Chelsea wako namba 3, wacha wafurahie kidogo, ndio wajaribu kutukimbiza washindwe. Lakini mkae mkikumbuka hii ligi ni yetu. Hatuwezi piga watu 10 sisi Arsenal. Sisi Arsenal tunapiganga watu 10 kama Bayern, kama Tottenham. Una get? Hizo matimu name them ni Manchester United. Watu 10 ndio tunapiganga. Hatuwezi piga watu 10. Tunaanza aje kupiga watu 10? Wewe umeona lini Arsenal ikipiga watu? Hatuwezi taka kupiga watu 10. Sawa, hata mkituambia nini? Mkituambia nini tunapiga watu 10 kweli? Kwani wenya nini?
Lakini sometimes Arsenal mko na jokes. Sometimes timu yangu Arsenal tuko na jokes jameni. Yaani 10 men. Chelsea wako na mtu 10 kwa uwanja. Tuko watu 11. Hatuwezi fungua maarifa kidogo tu. Kufungua maarifa kidogo na tushinde jameni. Okay, ni sawa. Hatuko na William Saliba, hatuko na Gabriel Magalhaes, hatuko na kina watu wote vile mnajua. Lakini bana kudraw na Chelsea ni aibu bana. Ni aibu. Timu ndogo kama Chelsea tupige bao 5. Hiyo timu ya kudraw nayo watu wangu Arsenal tumekosea. Tumekosea manze. Ilifaa tushinde hiyo game. Ndio tubebe ligi mapema. Sasa tubebe ligi Mei. Na ligi ilifaa tubebe by December. Tumekosea sana leo, tumekosea.
Full time 10 men Chelsea 1, Arsenal wanyonge 1. Yani Arsenal mnakimbizwa na watu 10 kwa uwanja. Nyinyi ni wanyonge, hata mwiko ready kucompete kwa hii Premier League. Kama Chelsea wakiwa 10 wanawasumbua hivi, na wangekuwa 11, na kama Caicedo angepewa hiyo red card, si wangewapiga mabao 5. We Chelsea, Chelsea hiyo ni game fiti. Chelsea hiyo ni game fiti. Asanteni kwa kuwashika. Hiyo point moja imewatosha.
Ati yo sijui Chelsea ni mabibi zetu sijui nini tu, walitupiga mara ya mwisho lini? Yaani lazima mngekuja na gunu wa 12. Wa 12 awasaidie kuwapatia red card. Mtuchezea hivyo. Anyway, we are Chelsea world champions. Na tuliwaambia saa hii hii Chelsea kuipiga ni ngumu. Na hizi hiyo namba mmetuwekea hapo kiateka tunaikujia. Bado hatujaachana na nyinyi. Hapo Emirates, hapo Emirates tunakuja. Na this time hakuna red card. Ati mnakuja hapo mnaibia Caicedo. Mnampatia red card ati ndio mtupige. Nani? Eh? Hata tumeshangaa sana. Tumeshangaa sana tunaona Arteta amekaza pia yeye. Ai bana. Hii timu yangu hii Chelsea, we are world champions. Na kutupiga saa hii labda ngeta bana.
Tujiripoti. Afande. Afande tushike leo tutaua mtu. Tushike, tutaua mtu. Tushike. Tushike. Tushike saa hii tutaua mtu. Tushike. Sema 2-1.
Arsenal ni wanyonge, Arsenal ni wanyonge, Arsenal ni wanyonge na kuna mtu anaweza niambia Arsenal ni wanyonge. Wanalemewa na watu 10. Yaani Chelsea wakiwa 10 mnashindwa kuwapiga Arsenal. Sisi kama Manchester United tulipiga hiyo Chelsea tukiwa 10. Casemiro wetu alipewa red card na tukachukua points 3. Arsenal ni wanyonge. Hata wako ready kucompete kwa Premier League. Mimi ndo nawaambia hivyo. Arsenal ni wanyonge.
Unajua mimi mpaka saa hii bado nimechanganyikiwa. Bado nimechanganyikiwa kuhusu hii game kwa sababu bado nazidi kujiuliza, kwani ni Chelsea walipewa red ama ilikuwa ni Arsenal? Ha? Ni Chelsea walipewa red ama ni Arsenal? Juu hii design Chelsea wamecheza na red card ni kama Arsenal ndio wako na red card. Yaani ni kama Arsenal ndio wako na red card. Ai! Hapana, hapana. Hapana. Na Chalobah, huyu Chalobah nimemuona mapema sana. Nimemuona first half. Nikajua, nikakuwa na wasiwasi. Hata kuna video nimetengeneza hapo. Lakini hey! Lakini hebu mniambie, red card ni Arsenal walikuwa wako nayo ama ni Chelsea? Lakini Arsenal mlikuwa mnajibamba tu. Mimi hata sijaona game yenye imecheza hapa Arsenal. Saka alikuwa tu ana blow chances, ana blow chances. Ni kama umeenda tu kujibamba, eh? But at the end kila mtu ako na point moja. Hey!
Caicedo, Caicedo, Moi Caicedo. Red card, red card. Kwani Caicedo alikuwa anafikia red card ni ya matanga peke yake ama ni harusi? Kadi si harusi peke yake. Umekula red card yako. Okay, Chelsea, wacha niwaulize tu swali rahisi. Mnataka hii second half ikirudi tuwapige bao ngapi? Ni bao ngapi mnataka? Moi ashajitoa, ashajua noma iko hapa, ashajitoa. Mnataka red card, mnataka mabao ngapi? Niambieni hapo comment section ni mabao ngapi mnataka hii half time.
Watu ambao wapendi mpira na wasi na waoneni wivu watu ambao wapendi mpira, wana maisha mazuri kabisa. Mpira unauma, mpira unauma, mpira unauma. Moyo wangu mimi, moyo wangu naumia.
Wewe kwenda huko bwana, na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP, na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo, wewe nitakuweka aibu.
Bana, niliwaambia Arsenal ni timu ingetupiga. Kutoka dakika ya 38 mpaka dakika ya 90 walikuwa wanafanya nini? Nani alipata red wa kwanza? Eh? Nani alifunga wa kwanza? Hii ni timu hakuna hii. Eh? Wanasema ati yo, ati hatutawahi win hapo Stamford Bridge yo, mpaka Yesu arudi. Hata nyinyi hamtawahi win hiyo Champions League na Club World Cup hadi Yesu arudi. Wacha kama ni mbaya ikuwe ni mbaya. Eh. Arsenal ni timu gani? Timu ya bunduki ya maji wanapigia kelele hii town. Si tushawashikia hapo. Eh, ndio mjue si rahisi saa hii. Points 5. Points 5 Man City haiwezi kushinda saa hii. Eh, points 5 ni kidogo sana. Hiyo ligi haiwezi, ligi wanabebanga season ikianza. Wacha tufike January. Hii Arsenal mnasema itabeba, hakuna ligi itaenda nayo. Hii ligi afadhali tufiche. Eh, ni mbaya hiyo design. Ama.
Nimeona juzi Ruto amepelekwa jezi ya Arsenal. Mambo ahame Arsenal ama mimi nihame. Hatuwezi support timu moja na Ruto. Ahame. Juu.
Arsenal ni timu ndogo.
10 men Chelsea wamepata point moja against Arsenal pale Stamford Bridge.
Bwana, ni furaha kubwa sana kwa Chelsea.
Game imekuwaje?
Imekuwa poa.
Ehe.
Tuko sawa.
Yes.
Chelsea ni timu kubwa. Hao ni makiateka.
According to venye ulikuwa unaona hii game, ulikuwa una expect Chelsea kupiga Arsenal ama Arsenal kupiga Chelsea?
Kama sio red card, hapa tungewapea tu 6 waende kwao home.
Ehe. Sasa tunaona mshashika Arsenal. Unadhani bado ile hope zao za kuwa Premier League bado iko?
Hakuna kitu hapo.
Ehe.
Arsenal ni timu ndogo. Wao wajua tu ni kiateka, wanashikilia hapo juu, lakini kuna wenyewe.
Hii game nini imekubamba kwa hii game?
Hii game kitu imenibamba sana hapo, James amecheza kama yeye, hata kama Caicedo hakuwa ndani, tumekuwa tu sawa na mpira imekuwa tu vizuri sana.
Utaambia nini mafans wa Arsenal juu sasa mshawashika draw?
Mafans wa Arsenal tunawaambia jina yenu tu ni ya karatasi, endeni tu mwingie kwa nyumba, muoge, mlale, mtulie.
Na mafans wa Chelsea?
Sema.
Na mafans wa Chelsea mtawaambia nini?
Tunawaambia Chelsea ni timu kubwa, tuko hapo kama furaha, tunafurahia.
Sasa
If I perish, I perish. I'm supporting Chelsea. If I perish, I perish.
Arsenal fails to beat 10 men Chelsea.
Tuko na furaha sana.
Pale Stamford Bridge.
Tulikaza hiyo game.
Game imekuwaje?
Game imekuwa tamu. Chelsea wameball. Hata kama walikuwa na red card. Ai, Arsenal wanahema sana. Arsenal wanafaa wakiingia hapo wanakuwa wapige shawa baridi. Hii siku shawa moto hiyo nasikia tu juzi walinyima akina Atletico Madrid. Shawa inakuwa iko baridi juu hapo ni kusweat. Umeona game yenye imekuwa?
Nimeona.
Kumbe Stamford Chelsea wakisema ni hivyo ni hivyo. Nyinyi wangwana Chelsea.
For the very first time tuliona ulitangaza msimamo ukasema
If I perish, I perish. I'm supporting Chelsea. If I perish, I perish.
Have you perished?
Niko sawa. Chelsea wameweka nimesurvive. Nimesurvive vita. Sasa mambo imekuwa poa. Tu wame control hata 1-1.
Yes.
Imagine 10 men maze. Imekaa mbaya. Chelsea wanakaza vizuri, wanajua kucheza. Ai bana, hiyo Chelsea leo imenibamba. Hiyo 2 points hata nipotee.
Tuseme
Hiyo 2 points Arsenal. Hiyo Chelsea hata red card. Ndio imefanya hiyo wapoteze hiyo 2 points.
Una feel aje about your red card ya Caicedo?
It was a genuine red card. Yeah, ilikuwa red card. Caicedo alikuwa miss ball.
Yes.
But that is football. Yeah, football ni football.
Do you think that that red card ime affect venye game ilifaa kuwa? In what way?
Chelsea walifaa win game. Chelsea walifaa win game. Hata walianza kudominate. But sasa hii game ilianza na pressure na tension mingi. But we thank God we have gotten the result we wanted.
Yes.
Even if it is not a win for Chelsea, a draw, we take it. We don't leave it.
Sasa wanasema
Wanasemanga take it or leave it. We don't leave that draw. We take it. We swallow it.
Sasa nasikia watu wakisema ati Arsenal are not invincible the way they think.
Yes.
Ni timu yenye wako very vulnerable.
Yes.
What would you say about this?
Mimi kitu nataka niambia Arsenal wajibambe, that was their moment. Washaanza kuanguka.
Umesema hizo games 12
Yenye wamekuwa wakijibamba hata kama hawajapigwa.
12.
But hizo kupoteza points watakuwa watazidi sasa kupoteza point. Itakaa mbaya kwao.
Yes.
Waendelee hivyo hivyo na tunawapenda hivyo. Hata game next wakipata wakipenda tena wa draw Arsenal ama wapigwe.
Yes.
Sitakuwa na furaha sana.
Enyewe kwani Chelsea mmekula nini? Enyewe mmecheza. Sema kweli mmecheza. Kama mnaweza simamisha timu ilipiga Bayern. Unajua Bayern haijapigwa hii season 20, the past 20 matches wajapigwa. Mnapigwa timu, mnasimamisha, mnatoka draw na timu yenye mlipiga yenyewe. Reece James. Reece James.
Unafaa ukuwe tu midfielder, usirudishwe kwa hiyo wing wanakurudishanga. Enyewe kusema ukweli, mimi nimekubali Chelsea mmecheza. Kusema ukweli ni number 1 na number 2 walikuwa wanacheza. Wacha tu niseme ukweli. Kusema ukweli, hii vita ni ya London. Chelsea ni timu ya London, Arsenal ni timu ya London. Wachana nao wengine. Hao wengine hata tuwajui. Kusema tu ukweli, lakini Chelsea ni ndugu, lakini leo umecheza, kwani ulikuwa na plan gani? Kwani wenya nini?
Anaitwa Big Boy Chalobah. Nini? Hii timu tutamaliza, hii timu ya bunduki ya maji hii. Tunapiga hawa watu na red card. Nini? Wewe. Don't mess. This is Chelsea, my friend. Tunaonyesha matrophies na tunawapiga bado hapo Stamford Bridge. Hakuna bao mtaona hapo. Hii timu tunamaliza straight. Unasema nini nyinyi hapo? Ati wewe the guys sijui oh. Kama nyinyi wanoma mlete hiyo comeback basi. Hapa hakuna bao mtaona. Na niliwaambia game ni rahisi. I'm out.
Bana majembe. Majembe, majonea. Tuliwaambia sisi kama Arsenal, hii dabi inakuanga ya majembe. Hii dabi inakuanga ya majembe. Chalobah anapigwa ngumi. Chalobah anapigwa ngumi. Sasa amefura kama kangumu. Amefura kama kangumu. Anaitwa Hincapié. Hincapié. Na bado Saliba, bado Gabriel Magalhaes. Chelsea. Chelsea. Bwana mkuja mimi sana wenyewe mjue ni majembe bado. Majembe. Ati watu wanasema ati Manchester ni derby. Manchester sio derby. Derby ni the London derby. London derby ndio derby. Na saa hizi kama Arsenal tuko juu ya meza. Tuko juu ya meza. Mimi siwezi pigwa na Chelsea. Chelsea sio pride of London. Chelsea ni pride of London. Yaani wa mama wetu. Wa mama wetu. We own Chelsea bwana wewe. We need challenge bwana. We need challenge bwana. Challenge. Challenge.
Bwana, kama timu yako iko top of the table, uniongeleshe. Kama timu yako iko juu ya meza, niongeleshe jameni. Ati oh, tumedraw against Chelsea, walikuwa watu 10. Kwani shida ni yetu? Makosa ni yetu. Tuliwaambia tucheze game mbaya. Na nani niwaambie watu wangu wa Arsenal, mu relax. Kawaida tukienda pale Stamford Bridge, huwa tuna draw. The last two games ilikuwa draw. Hii ya tatu pia pale Stamford Bridge ni draw. Lakini wanakuja pale Emirates Stadium. Emirates Stadium wanakuja nyumbani, home. Tutawapiga bao 5. Mukono. Nataka niwaambie watu wangu wa Arsenal, mu relax. Ndio Gyökeres amerudi. Tulikuwa na yellow card watu 6. Lakini hatujapata red card hata moja, hata red card moja. Si timu mbaya. Watu wangu wa Arsenal, mu relax. Ati yo Chelsea tapiga Arsenal bao 5, ilikuwa wapi? Ati yo Stamford Bridge kuna waka moto, moto gani imewaka huko? Tumevunja daraja 1-1. Comeback. Ati yo Chelsea basi mngeshinda basi kama nyinyi wakali. Mko nyumbani, mko na mafans wenyu na mwezi shinda. Maumbwa nyinyi.
Bukayo Saka, Declan Rice, William Saliba, Eberechi Eze, you're all fucking trash. Chelsea had 10 men, yet you still couldn't beat us. Chelsea was dominating Arsenal, ready to play with their bumhole. Moises Caicedo, you've cost us the game.
Yaani Caicedo yuko kwa midfield ya Chelsea, lakini Chelsea wanatoa Arsenal jasho jameni. Hii ni Arsenal gani? Hii ni Arsenal mnataka ichukue ligi gani? Ligi gani? Caicedo akiwa kwa midfield, hiyo Chelsea inakuwa ngumu. Sasa wametoka tena Chelsea wanakuwa ngumu zaidi. Hapana, lakini sisi tunataka kusema hivi weekend imeisha vizuri. Hata hiyo draw, sisi kama wana Manchester United tunachukua 1.1.1 accordingly, 1 accordingly. Kila mtu achukue zake. Sisi Manchester United leo tumechukua zote zote tatu na tumetulia. Sasa tupatane next weekend. Ni mbaya. Hey, hii Arsenal gani? Tuliwaambia bwana Chelsea leo tulikuwa tumewasupport. Hata mnasema Masakara ndio swara. Muona swara nyinyi? Vile tumekaza hiyo game muona swara? Swara gani? Hiyo kisiri imeingia mwa. Mwa. Vile tulikuwa tumepanga ni mbaya. Wewe. Eh?
Na watu wangu Arsenal bwana, dunia nzima, the whole world ilikuwa against Arsenal team wakala. We are the Gunners. Watu wameshuka sana. Sasa niko ngapi? 30 points. 30 points. Na mimi sio Chelsea, mimi sio Chelsea. Chelsea haiwezi nipiga Emirates Stadium. Si nimechukua draw yangu. Si nimechukua draw yangu. Na mimi nashangaa sana. Mbona watu wa Manchester wafurahie sana? Mbona watu wa Manchester warukeruka juu bao ya Chalobah? Ati yo Arsenal wanafunga na set piece. Kwani Chelsea wanafunga na nini? Kwani Chelsea wanafunga na nini? Eh? Si ni set piece bwana. Team ni Arsenal. Team ni Arsenal. Na wewe jua London is red. London is always red. Watu wa Manchester hata mwene nyuma ya Chelsea, nyuma ya Noah, nyuma ya Wycombe, nyuma ya Ipswich. Arsenal lazima tubebe UEFA, lazima tubebe EPL, lazima tubebe vikombe bwana, lazima tubebe vikombe. Adui ni umaskini na Manchester.
Bana, nikisema top shotter unasema up the Blues. Top shotter tulihurumia watu. Tukapata red card. Ndio tusiwaibishe title pretenders. Caicedo alikuwa anajua nini alikuwa anafanya. Ndio alikuwa anajua tunataka kuaibisha hao title pretenders hao.
Walikuwa wanatupigia kelele hapa ati oh sijui nini ati tujifiche, oh sijui ati we are the best team sasa ni tumepiga sijui Bayern tatu. Kwani sasa tukupiga Barcelona tatu? Wewe bana, hiyo kelele mko nayo bana. Hii game kidogo tungeingia na videvu bana. Ati yo si ilikuwa ni challenge. Mbona hujanipiga basi? Na nilikuwa lete watu 10 kwa ground. Timu hakuna bana. Hii timu isiwatishie, hizo points ni kidogo na kuna pali timu itaenda. Hiyo ligi afadhali tufiche.
Chelsea ni wanoma. Chelsea ni wakali jameni. Hii ni Chelsea na kazi ya hivi Arsenali. Chelsea na kazi ya hivi Arsenali. Sasa Chelsea wangefanya makosa, wakuje pale Anfield, wachukue tactics moja ya kupiga Arsenali. Vile Dominic Szoboszlai alifanya. Mimi nakwambia saa hii Liverpool imepiga tu Arsenali. Liverpool defending champion ndio wamepiga Arsenali. Hakuna timu nyingine. Hakuna timu nyingine. Kama umepiga Arsenal, wewe shida yako. Lakini mimi nawaambia saa hii Chelsea ndo moto. Chelsea ni moto ikifuatwa na Liverpool. Lakini mimi nawaambia tu hivi ukweli, eh? Saa hii Liverpool wakifanya makosa waanze kuwin, waanze kuwin. Mimi nakwambia imekaa mbaya hapo position 1. Makiateka tuliwaambia hiyo position 1, malandlord wanakujia. Malandlord wanakujia na ni Liverpool. Na ni Liverpool.
Chelsea 1, Arsenal 1 in what I first of all want to say was a great advert for the Premier League. Chelsea playing fantastically well from the start of the game, and even after the Caicedo red card, still went 1-0 ahead and still retained competition and intensity throughout the game. But they kept that game going, and Arsenal at no point of that game did really lay siege to a 10-man Chelsea. So, look, how do we transcribe that? In relation to the title race, Arsenal still 5 points clear at the top. Everybody's played the same amount of games, so it's a good position for Arsenal. But the title race is still very, very much open. I think people would look at it and maybe say Arsenal have missed an opportunity there. But I felt that Chelsea with 11 men may well have won it. I think you sometimes get a feeling for a game, and Chelsea just felt more intense than Arsenal. I don't know whether there's tiredness. Chelsea, obviously Arsenal, sorry, missing a couple of players, but I don't think that you can argue with that result. I mean, I was thoroughly entertained throughout the game. As I said, it was great, played with a lot of aggression, a lot of intensity, and I certainly think Chelsea gave Arsenal probably the hardest game of the season, would we say? Considering Caicedo was sent off quite early. I mean, Reece James was fantastic in the midfield for Chelsea, man of the match by a long way, and Arsenal just never really got into their flow.
Ai, sio uko serious unatafuta nini hivyo kwa simu?
Bana, naangalia list ya watu nimepiga nikaona nishapiga Liverpool, walibeba kikombe.
Eh, ndio walibeba EPL.
Nikapiga mpaka Tottenham, walibeba kikombe.
Walibeba Europa Tottenham.
Nikapiga PSG, walibeba kikombe.
Walibeba UEFA ligi yao.
Nikapiga Barcelona, ilibeba kikombe.
Walibeba La Liga.
Ah, kumbe ndio maana sijapiga Arsenal. Ndio maana sioni Arsenal kwa hii list. Ndio maana sijawapiga. Kumbe hawakubeba kitu. Kumbe ni namba 2. Mimi sipigangi namba 2. Mimi napiga watu wako na vikombe. Kama umebeba, mimi lazima nikuweke chini nikupige. Ndio nikuonyeshe. Ningekuwa kwa hiyo kikombe umebeba, ningeibeba pia bwana. Ah, kumbe ndio maana sijapiga hii Arsenal timu ndogo hii. Hii Arsenal ndogo. Ndio maana sijakanyanga. Hawana vikombe. Namba 2. Namba 2. Mimi sipigangi namba 2 mimi. Mimi niko busy. Naangalia matimu zile zimebeba. Nipige nikanyange niweke chini. Ah, eti Arsenal.
Arsenal have actually dropped points to Chelsea. They had 10 men since the 38th minute. And the worst part is, they looked good. That's the crazy part. On the counter-attack, it looks good. Bro, defending, they will do well. I can't believe we didn't get 3 points, you know. Like, but you know what's crazy? If Chelsea had 11 players on the pitch, it would have got diabolical. Bro, they were the better team when they had 10, 11 players on the pitch. Even after that, in the first half, they still looked better. Somehow they managed to get ahead on the front post. I don't know how they managed to get that ahead in the front post. But Arsenal have somehow dropped points. But you know what? It's not the end of the world. We're still 5 points clear of City, 6 points clear of Chelsea. We will take it and move on because December is looking a bit more favourable. The week of all the crazy games is done now. Bayern is done. We beat them. Tottenham, we beat them. And Chelsea, we drew. Any Arsenal fan at the beginning would have said they would have taken that. Obviously, the circumstances were different where Chelsea went down to 10 with that Caicedo red card. But hey, nothing we could do about that. We're going to move on to the next game against Brentford on Tuesday. And hopefully, Arsenal is better. I think Arsenal play Wednesday, but yeah. Hopefully it's better. That was diabolical today.
Bwana Arsenal haiwezi piga 9 man Chelsea. Hii ni 9 man Chelsea. Niliwaambia sikupigwa.
Bwana labda ngeta, hata tupunguzwe, tubaki watu sita, tubaki watu wanne. Mbona tuko na Chalobah? Mbona Trevor ako in the area? Arsenal hawezi toa pointi hapo Stamford. Arsenal hawezi toa mtu hapo Stamford. Hadi Arsenal itupige. Arsenal ipige nani? Arsenal ipige nani? Nimewambia tubaki watu sita, hata tubaki watano. Arsenal haiwezi piga Chelsea bwana. Hawezi piga the mighty and famous Chelsea FC, timu ya vikombe. Maresca alishasoma. Alisoma kupigwa na red card. Hawezi pigwa na red card bwana. Arsenal wapige nani? Arsenal timu ndogo. Hawana vikombe. Wapige nani? Timu ya vikombe. Hii haipigwangi ovyo ovyo. Hii haipigwi na mdomo. Hii haipigwi na mdomo. Weka mpira kwa uwanja. Wewe.
Hotter than the West.